من سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أيها الحاضرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mimi langu ni dogo tu la kutoa shukrani kwa sababu mengi yashazungumzwa na Amir Saidi Nyange, kashamaliza kila kitu, isipokuwa langu mimi kidogo ninaomba radhi kutokana na ucheleweshaji wa safari yetu. Allah katupa mitihani tunapopanga sisi na Allah anapanga lake. Sisi tulipanga leo tufike mapema hapa, lakini Allah kapanga lake, katuletea neema ya mvua, tumechelewa kuondoka nyumbani. Na kwa kweli naweza kusema pengine tulitegemea pengine kama safari mara tuahirishe kutokana na hali ya mvua ilivyokuwa. Na kila wakati Sheikh Said ananipigia simu, vipi Sheikh, mnakuja? Naambia biidhnillah tutafika. Sasa kwa hili kwanza tunaomba na kuombeni radhi wenyeji wetu na wazee wa wanafunzi ambao mmepata shida sana njiani mpaka kufika hapa. Muda mwingi tumepoteza njiani. Tulikuwa tufike hapa pengine saa 4, lakini tumefika hapa karibu saa 6. Sasa zote hizo ni mapungufu yetu tuliojaliwa ni Allah. Tunakuombeni radhi sana. Sijui kama tumekubaliwa maombi yetu au vipi. Na jambo la pili, tunatoa shukurani sana kwa wenyeji wetu mliotukaribisha. Japokuwa pengine mwalimu anasema salamu ya mwaliko ilifika muda mchache, lakini mliotukaribisha inawezekana pengine kama umeandaa kwa muda mrefu. Kwa hilo tunakushukuruni sana na kwa kweli asanteni sana. Tumeridhika na kila mlichotuandalia. Na kwa kweli tunasema khairu jaza, shukran jazila, wanasema jazakumullahu alkhair wa khairu jaza jazaa fil janna. Asanteni sana. Baada ya hayo mimi naomba kurudisha maiki kwa MC. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyo alikuwa ni mwalimu wetu, shekhe wetu Mohamed Ali kutoka upande wa wageni wetu, na pia kwa niaba ya wenyeji, basi zile radhi zimekubalika, kwa sababu radhi wenyewe zimeingia nje ya uwezo wenu. Pia umetaja mvua na mvua haiko ndani ya uwezo wenu, na pia pengine hiyo kukwama kwama kwa safari basi ilikuwa inatupa wasaa zaidi wa sisi kujipanga zaidi. Kinachoendelea ni ukhti mmoja hapo katika ratiba yetu, naye sikulipata lile jina lake, lakini niliambiwa kuna ukhti atatoa nasaha mbili tatu kwa wazee wenzake, wanafunzi pamoja na sisi wenyeji. Sijui yuko wapi huyu ukhti. Kaka huko huko atageuza tu nani yake. Weka kitatu atageuza tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na sisi vile vile tunatoa shukrani kwa wenyeji wetu, wametupokea vizuri, tunashukuru mpaka sasa hivi, na sisi watusamehe kwa tutakavyowakosea mpaka tutaondoka. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ukti Rehema Muhammad Ali kutoka Kwarara. Tunashukuru wenyeji wetu kwa kutupokea vizuri, tunashukuru mpaka kufikia sasa hivi. Mungu atufanyie wepesi katika shughuli yetu hii hapa mpaka tutakapomalizia. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.